Kuna kucha ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, hatimaye ni hii leo, ni baina ya mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger kutoka nchini Algeria. Masaa machache kutoka sasa mchezo utaenda kushuhudiwa ukichezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa ndipo maeneo ya Ilala Boma, maeneo haya ambayo na mkusanyiko wa watu wengi sana na biashara inaendelea kama unavyoona, na tumetembelea maeneo haya hii leo hapa Mchikichini jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga story na mashabiki ambao wako hapa kuelekea mchezo wa hii leo Young Africans dhidi ya MC Alger ama Yanga akikaribishwa na MC Alger katika nchi ya Algeria. Wao wanatazamia nini kuelekea mchezo huo? Naenda kupiga nao story hapa. Cha msingi, ambatana nasi, ungana nasi, twende sako kwa bako mpaka pale ambapo tutakwambia kwa heri kwa sasa. Lakini kwa sasa tuelekee tukawasikilize mashabiki wana nini cha kusema. Unyama, naitwa Boldansa. Yanga akialikwa na MC Alger. Bana brother, inakuwaje?
Shwari.
Nyama.
Fresh.
Bana, leo mna mchezo mgumu na wa muhimu dhidi ya MC Alger. Unazungumzaje kuelekea mchezo ambao masaa kadhaa unaenda kuchezwa?
Kwanza kwa jina naitwa Shukuru Mikendo. Kwa tukizungumzia mchezo wa leo tunahitaji tuwe na tahadhari kubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuwe wa kweli mashabiki wa Yanga, tuache kuaminishwa kujiaminisha. Timu yetu kidogo sasa hivi kama kiwango kidogo kimefanyaje, kimeshuka. Kwa hiyo tunatakiwa tunacheza mechi ya ugenini, tunatakiwa tuwe na utulivu na tuwe na tahadhari kubwa, tusiende kufunguka tu moja kwa moja, kwa sababu wale jamaa niliwaangalia mechi yao ya kwanza walikuwa wakicheza wakiwa ni mechi yao ya kwanza, nakumbuka walishinda. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini zaidi kuweka utulivu, haswa safu ya ulinzi inatakiwa iwe makini zaidi kujilinda, bora at least kidogo tupate hata pointi moja kulikoni kocha atake kwenda kufunguka kutoka pointi tatu, itakuwa ngumu, tusidanganyane.
Anarejea Khalid Aucho Doktoro mara baada ya kukosekana katika michezo kadhaa ya Young Africans. Kuongezeka kwake kwa Khalid Aucho hii leo, unaona kuna manufaa yote ambayo anaweza kuyatoa kwa timu?
Yule bwana tumpe heshima yake, tukimwangalia kwenye timu yake ya taifa ya Uganda, hata Dar es Salaam Yanga Africa anapocheza, anapokosekana yeye unaona kabisa pengo lake. Tukuchukulia mechi ya kwanza aliyofunga goli 2 hapa na Al Hilal, Aucho huwa anarudi sana chini, endapo Baka akitoka kwenda kurecover kwenye beki tatu, yeye huwa anarudi nafasi ya Baka. Lakini juzi hatukuona mechi hapa, hatukuona kile kitu. Kwa sababu ya nini? Aucho alikuwa yupo. Ule bwana huwa anakaba kati kiungo, lakini huwa anaisaidia sana safu ya ulinzi, yani fullback za kati.
Bana sawa, lakini mchezo wenu wa leo mashabiki wa MC Alger hawajaruhusiwa kuingia. Kutokuwepo kwa mashabiki leo, kuna faida yote ambayo Young Africans ameweza kuipata na kuweza kupata ushindi leo?
Hakuna faida yoyote, yani tusibweteke kwa kusema labda kwa sababu wao mashabiki hawapo basi tubweteke tuseme basi kama tuko nyumbani. Hapana. Mashabiki kweli wana nafasi yao, lakini vile vile tuangalie wale jamaa wako nyumbani, kwa sababu wao watakuwa wana mashabiki wala sisi hatuna mashabiki. Kweli kidogo inatupa nguvu, lakini tusibweteke moja kwa moja kwa kutegemea kwa sababu wale mashabiki pale hawapo basi tujiachie, tutashinda. Huo ni uongo. Kikubwa tuwe na tahadhari, kuwaheshimu wenyeji au upinzani wetu, tuwe na tahadhari kubwa, angalau tuitafute pointi moja, lakini tukienda ukisema tutafute pointi tatu kwa lazima, mimi na imani, mimi nasema ukweli, tutaadhibiwa.
Bana sawa, leo ungependa mwalimu Said Ramovic aanze na nani kwenye eneo la mbele? Kuna Mzize, kuna Dube, kuna Musonda, kuna Baleke. Nataka aanze na nani leo mwalimu?
Kusema kweli nashindwa kuelewa walimu wote wanaopita, kwa sababu tukimzungumzia Baleke ni mchezaji mzuri, lakini hana wakati mzuri toka aje Yanga. Lakini vile vile tukimzungumzia Musonda kwenye michuano ya kimataifa huwa kuna kitu anakionesha. Kwa hiyo mimi mawazo yangu angeenda na Musonda.
Mawazo yako aende na Musonda?
Yeah.
Kwa nini Musonda?
Musonda kwenye michuano mingi ya kimataifa nikimwangalia ana kitu yani anatupatia. Yani ana kitu cha ziada Musonda huwa anatupa, yani mipira ya vichwa, yani striker ambaye ana nguvu za kupambana na michuano ya asilimia nyingi wanataka watu ambao wenye nguvu. Hasa tukimzungumzia Dube toka aje Yanga, kusema kweli Dube sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini toka aje Yanga bado hajaonesha kitu.
Bwana sawa sawa. Kwa hiyo leo Dube umemchinja?
Sio kama nimemchinja, mawazo yangu mimi ningekuwa mwalimu, nimewapa tu mwalimu, ningemwanzisha Musonda.
Bwana sawa, lakini ngapi ngapi unaona leo mwananchi anashinda?
Mechi ngumu, tusidanganyane, mechi ngumu, matokeo yote yanaweza yakatoka, lakini wale jamaa wazuri, tena wazuri mno. Mimi nasema tuwe na tahadhari tu kuwakabili wale jamaa.
Bwana sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Bwana sawa, huyo ni shabiki wa Young Africans, mwananchi wa Young Africa. Lakini kuna brother mwingine hapa tunaendelea kupiga naye story. Bwana inakuwaje?
Safi ndugu yangu, vipi hali?
Shwari, unakuita nani?
Naitwa Msema Kweli.
Msema kweli? Bwana wewe nataka useme ukweli.
Mechi ya leo Yanga dhidi ya MC Alger ni mechi ya namna gani?
Mechi ngumu kwa sababu wale jamaa wapo kwao na ligi yao ni bora kuliko ligi yetu, japo sisi ni bora kwa sasa katika viwango, lakini wale wapo kwao. Lakini kwa ujumla ukiangalia kwa haraka haraka kama mechi ya Tabora na Yanga tu, kwamba kabla ya mechi unampa nafasi kubwa Yanga, lakini mwisho wa siku Tabora anaweza akashinda. Kwa mimi kwa mtazamo wangu mechi ya leo kwa kabla ya nini, Yanga ana nafasi kubwa ya kushinda japo ipo ugenini kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini mpira una matokeo matatu, unaweza tukafungwa, unaweza tukapata draw au tukashinda. Lakini kama Yanga anaipa nafasi kubwa sana ya kushinda.
Na wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi. Sasa ukiwa mtazamo kusema mwananchi. Mimi mwananchi kindakindake, sio kubahatisha.
Wewe ni mwananchi mwenyewe mwenyewe.
Kabisa, sio kubahatisha, mwananchi kweli yani. Mimi ni mwananchi kweli kweli yani.
Dube afungi lakini siku hizi leo vipi? Anaweza kafunga Dube leo?
Mechi ya leo ingenipendeza kama ingekuwa kocha angeanza na Musonda mpaka half time, mpaka dakika 70 tushaongoza goli 3, basi anaweza akaingia Dube. Kama mpaka half time mpaka labda kipindi cha pili tunaongoza goli 2 bila, basi Dube atusubiri mpaka mechi ijayo kwanza apumzike. Ila kama mpaka dakika 70 goli 3, basi Dube aingie ili mradi mtegeze kisaikolojia. Ila nisingetamani aanze, lakini kocha yeye ndo anajua sasa ndio yuko nao, lakini ningetamani aanze kwa sababu Musonda hata ukiangalia national team amefanya vizuri katika mechi 5 za national team, ameshinda goli 4 na ametoa assist goli 1. Kwa hiyo ana mchango goli 5. Kwa hiyo na katika timu yetu mechi ya mwisho ameanza yeye Belebete, tumeona mchango wake, amefunga goli 1. Kwa hiyo maana yake kisaikolojia yuko vizuri na anaweza akatupa matokeo zaidi kuliko Dube ambaye anaingia ndani ya timu, ndani ya mechi anakuwa ana pressure, hajiamini bado kwa kweli. Kwa hiyo mimi ningetamani aanze Musonda.
Chama ni mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, wakitolea mfano akiwa Simba Sports Club mara kadhaa ameonyesha akiwafanyia vizuri Simba, akiwapeleka katika hatua zinazofuata. Lakini mchezo wa mwisho wa kombe wa ligi ya mabingwa akiwa na Young Africans kwa hapa Benjamini, tulimuona alianzia bench na kiwango chake hakijawa kizuri hivyo. Unafikiri vipi hii leo Chama anaweza kupata nafasi ya kuibeba Yanga mabegani kama alivyokuwa anafanya kwa upande wa Simba?
Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri. Hata Chama mechi za kimataifa ambazo pia amefanya vizuri zaidi, lakini kwenye ligi ya ndani mechi ya mwisho tunamfunga mtani, mchango mkubwa ameutoa yeye. Kwa sababu yeye mpira aliopiga wote usingetokea hayo. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mimi binafsi ningetamani aingie kipindi cha pili, sio aanze, kwa sababu tunajua Chama uwezo wake, umri pia kidogo umesogea. Kwa hiyo kwa akiingia kipindi cha pili dakika 70, watu wachezaji wengine washachoka, yeye anakuwa na nguvu, nguvu inakuwa ni mpya, hata anaweza akafanya vizuri zaidi. Sema aanze itakuwa, mimi binafsi natamani aanze tu Aziz Ki. Japo watu wanasema kiwango chake kimeshuka, lakini sio kimeshuka kwa asilimia hizo. Vitu vingi vinambeba. Kwa Chama kuibeba Yanga, anaweza kuibeba hata kipindi cha pili. Kama bahati mbaya mpaka kipindi cha pili mpaka half time bila bila, akiingia Chama kwa sababu ana nguvu mpya, ana morali, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi, akaja akaibeba Chama. Tumeona hata mechi ya mwisho tunacheza, Chama tumeona uwezo wake, goli la pili, uwezo wa Chama tumeuona tukifanya. Akachukua pasi, ametulia, akaona Pacome Zouzoua, kampasia, Pacome Zouzoua alikifanya, lakini uwezo mkubwa nani? Wa Chama. Kwa hata mechi ya leo naweza akatoka kama yale yale, kwamba dakika 70 akaingia Chama mpaka muda wote tunaongoza 2-2, akaja akasababisha goli 2, akashinda goli 4. Aliyokushinda ni asilimia kubwa, ndio maana tunaanzia goli 2 2 yaani sitamani, sifikiri kama mpaka half time wale au mpaka dakika 70 tuko bila bila. Na mimi mpaka dakika 70 tunaongoza hata goli 2. Na hizo zimepungua. Ndio maana kwamba hivyo. Kwa Chama, kwa swali lako ndugu mchangiaji, ndugu mwenye nani mtangazaji, tuna asilimia kubwa ya kumtumia Chama kipindi cha pili akatusaidia. Ila ningetamani aanze Aziz Ki. Yaani kipa kama kawaida kae Diarra, namba 2 akae Okwasi. Kama Boka yuko vizuri basi aanze Boka. Kama Boka bado yupo kwenye injury basi aendelee kuuguza, akae Kibabage pale kati pale. Natamani Baka acheze, Kibaka na kama kantia mashaka mashaka sasa hivi. Unajua makosa anayofanya Baka kama angefanya Mwamnyeto tungeweza kumzomea zaidi. Kwa kama kocha mwangalie, kama tukiona bado labda anajiamini zaidi au kama bado hayuko sawa basi apumzike kidogo, acheze pale Baka na nani? Acheze Jobu na Mwamnyeto. Sita acheze Aucho kama yuko kwenye ubora wake, kama bado kauli kama kapona. Namba 7 acheze Maxingeli kama kawaida. Nani acheze huyu Musonda? Eti Musonda nani? Mudasiri. Acheze Mudasiri. Sababu uwezo wake timu tunayo. 9 9 8 9 acheze huyu kijana tumtoa Zambia niliyokuambia nani? Musonda. 10 amalize Aziz Ki, 11 acheze Pacome Zouzoua. Kwa sababu uzuri wa Yanga timu zetu tunayo. Hao wengine moja ndio majazia, lakini kikosi chetu ambacho kilitupa mafanikio msimu uliopita asilimia kubwa tunao, na hiyo ndo timu bora ni kama hiyo, viongozi bora ni hao kwanza, bakisha wachezaji muhimu afu ongeze kwa wengine waliokuja, hata kama wasipongee kikosi cha kwanza, lakini kile ambacho tupa mafanikio Wa tunao, hicho ndio kitatubeba. Ndio maana natamani kikosi changu kianze hivyo. Ukiangalia hapo wapi labda ni Boka tu na nani? Ni Boka tu labda na ni Boka tu kati ya kikosi ambacho nilichokipanga hicho. Wote hao ambao walifanikiwa msimu uliopita. Kwa hiyo na imani kwa kesi hiyo mtapanga na kama itakuwa kwa vizuri, tukiwaheshimu zaidi, tusiende kwa kufunguka kama tulivyofunguka mwaka jana tumeenda kucheza na Belouizdad, tulijiamini kusema Belouizdad hawa nani bwana. Tukaenda tukafunguka, tufunga magoli ya kaunta matatu. Lakini sasa natamani tuwe kwa tuheshimu, japo wale hapo kwao, japo hawana mashabiki, tuheshimu, tuangalie mwendo wao kwa hiyo baadaye tutafunguka tena, tutafunga goli zaidi. Uzuri sisi Yanga tuna timu tuko na wenzetu upande wa Simba. Simba wao timu yao wana wachezaji kibada hawajatengeneza timu. Ndio maana hata kesho matokeo sioni Simba kesho pata ushindi. Ila kwa Yanga sisi kileo kushinda, Mungu tu labda ete lake, lakini Mungu ana lake kama iliyotokea Tanzania hapa. Tumepoteza mechi tatu mfululizo Yanga kwa sababu tu ya uwezo Mwenyezi Mungu. Lakini najua kwa nini tumepoteza, kwa sababu tu labda Mwenyezi Mungu anajua nchi yetu inataka ipite kwenye janga la uchaguzi ili lipite salama, ili watu wajadili Yanga, kocha kafukuzwa, ili uchaguzi uende salama. Unajua Tanzania Mwenyezi Mungu katika nchi ambayo hazipendelea zaidi Tanzania. Sasa ili watu wajadili Yanga imefungwa, kocha kafukuzwa, huku uchaguzi umeenda salama bila pressure yoyote, hamna anajadili uchaguzi, anajadili nini? Anajadili Yanga kafungwa. Baada ya uchaguzi kuisha, mechi ya kwanza tumefunga nani ndugu zetu kutoka wapi? Na Mungu kutoka Lindi. Kwa hata leo na imani ushindi unaendelea tu, wala haina shida. Na kocha wa viungo tumemwacha kwa hapa, tupata kocha mpya kule, na imani. Na kosa kubwa na imani makosa mengi tunayofanya, na sisi kocha wa viungo kidogo kama viongozi wa milioni na tatizo. Inawezekana sababu timu haiwezekani timu nzima yote ishuke viwango, kitu ambacho hakiwezekaniki. Wapungue sasa wote, ukimwangalia hapa Pacome sio yule, ukimwangalia Ukwasi sio yule. Yaani kila mmoja ukimwangalia muda siasa au sasa timu inashuka viwango vyote hivi. Lakini kikubwa nini? Eka kocha viungo kidogo alikuwa na shida. Kwa hiyo unaona viongozi wameona wamepata kocha mwingine atatusaidia. Kama yule ataachana naye itakuwa bora, kama atasema atamsaidia mwenzake basi itakuwa bora. Kwa hiyo kwa ujumla kwa mechi ya leo Yanga ana asilimia kubwa ya kushinda. Mimi wala sina pressure.
Ushindi wa goli ngapi?
Yaani mimi zimepungua tatu ndio hivyo. Yaani zimepungua tatu. Ila Simba kesho ashindi. Ila leo Simba Yanga anashinda zimepungua tatu. Ila Simba kesho Simba akishinda goli akishinda ushindi wote.
Bwana njoo njoo.
Kesho mimi nitanunua kahawa hapa chupa mbili vijana wanywe.
Bwana kesho kama chupa mbili vijana wanywe hapa.
Kama Simba atashinda, maana yake hawezi kushinda kesho. Kama Simba atashinda nitanunua chupa mbili za kahawa.
Bwana umesikia maneno haya?
Nimesikia, lakini kwa sababu ni mdogo katika mpira, sisi ndio wakubwa, kwa anaiga kwetu.
Anaiga kwenu.
Kwa sababu sisi ndio wakubwa bwana.
Lakini nyinyi mnacheza shirikisho.
Shirikisho la kitu ni mashindano ya kimataifa ambayo tuna sera yetu kwa Mkapa atoki mtu. Wao wana sera gani?
Wenyewe wanawaambia mnacheza kombe la loser lile.
Loser ni kombe la kimataifa. Kwa sababu kama leo Yanga anafungwa.
Kuna shabiki mwingine, sijui ni shabiki wa timu gani, nitaenda kuzungumza naye. Inakuwaje?
Asante, nashukuru alhamdulillah. Mimi mshabiki kama hii maiki yako rangi yake hiyo ndio mshabiki wa timu yangu mimi.
Wewe ni mnyama.
Mimi mnyama kabisa, Simba Sports Club.
Leo mtani wako anacheza leo saa 4.
Mimi namuombea tu afungwe.
Afungwe.
Sababu ni timu ambayo katika maisha mwangu sijawahi kuiombea mema hata siku moja na haitotokea. Mimi furaha yangu leo Yanga akifungwa basi nina furaha. Na huzuni yangu leo Yanga nikiona kapata draw.
Utahuzunika.
Ndahuzunika hata akipata draw. Kwa hiyo mimi furaha yangu leo mimi naomba Yanga afungwe.
Yaani anasema wana kikosi kizuri.
Hana kikosi bwana. Timu ya Yanga sio mzuri. Mimi naamini kutokana na mpira alioonyesha kwa mechi hizi za karibuni, mimi naamini Yanga leo anaenda kufungwa. Wala sina shaka ndani ya moyo wangu hata kidogo kuwa natarajia hata Yanga anaweza kapata pointi moja. Shaka hiyo sina. Yaani mimi naamini kwa kikosi cha Yanga na kocha wao mwalimu wao Saidi Sideboy leo anaenda kupoteza mchezo. Kwa sababu nimeiona Yanga jinsi ilivyocheza na Lalo Ndumani, nimeiona Yanga jinsi ilivyocheza na Tabora, na nimeiona Yanga ilivyocheza na Azam. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonesha kama inaenda kukosa muunganiko, na hususan mechi ya Lalo Ndumani ndio kabisa Yanga ilikosa muunganiko. Unajua viongozi wa Yanga walifanya kosa kubwa sana kumuondoa Gamondi mapema. Yaani baada ya kufungwa na Azam akafungwa na Tabora. Yaani bado mimi nilikuwa na imani na Gamondi ana uwezo mkubwa sana wa kuitengeneza Yanga. Kwa sababu Yanga pamoja na kuwa walikuwa na kikosi, lakini uzuri wa kocha pia ilikuwa inawasaidia. Uzuri wa kocha Gamondi ulikuwa unawasaidia. Sasa baada ya kumuondosha Gamondi, nimeiona Yanga inakuwa inakosa pumzi, Yanga nimeiona inakosa nguvu, lakini pia ile kasi ya Yanga ambayo kipindi hicho timu anayo Gamondi nimeona imepoteza. Na ndio maana hata kocha la Ali Benge alisema kama kwenye dakika 75 alishamuona mpinzani wake kama ameshachoka, kwa hiyo akazidi kuishambulia Yanga wakapata goli la pili. Kwa hiyo mimi naamini kwa timu anaenda kukutana nayo USM Alger MC ALGER, basi ushindi upo, kwa sababu pia ni timu ambayo imeenda kupata pointi moja ugenini. Sasa timu yoyote inayoenda kupata pointi moja ugenini au pointi tatu ugenini, hiyo sio timu mbaya. Kama imeweza kupata pointi moja ugenini, leo hawezi kuenda kukosa pointi tatu nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote, Yanga Sports Club leo anaenda kupotea tena kwa magoli mengi tu.
Bana, unaona mangapi?
Mimi kwa mechi ya leo naweza kaona matatu.
Bana sawa, lakini kesho na wewe na shughuli kubwa kwenye kombe la shirikisho, unacheza na Constantine. Mchezo wa kwanza ulicheza hapa na wale Bravo, lakini uliondoka na ushindi, lakini watu wakasema kwa mbinde sana. Mchezo wa kesho unautazamiaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata matokeo. Mchezo wa kwanza Bravo nimeanza vizuri, pointi tatu, japo kama watu walisema kiwango cha Simba hakikuridhika, hawakuridhika nao mashabiki na wapenzi. Ni kweli timu haiwezi kucheza michezo yote kwa kiwango kile kile, lazima kuna kipindi kiwango kinashuka, lakini umaintain matokeo. Kwa sababu gani? Tumecheza kiwango katika performance ya chini. Kuna baadhi ya wachezaji tuliwakosa katika mechi ya Pamba. Ukiangalia beki wetu tulimkosa, ukiangalia Mutali pia tulimkosa. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa majeruhi. Hata ukiangalia Mavambo alianza benchi kwa sababu ya kuwa kocha mwenyewe alituambia kabla ya mechi alikuwa anatarajia aanze, lakini bado dakika chache mechi kuanza akawa anaona kizunguzungu, hali yake sio nzuri, ndio maana Mavambo alicheleweshwa kuingia. Kwa hiyo mimi naamini timu imetua salama, wachezaji wakiwa katika afya bora. Mechi ya kwanza imewapushi baadhi ya wachezaji, kwa hiyo wameona makosa na kocha amefanyia kazi. Kesho panapo majaliwa tunaenda kuistaajabisha Tanzania, sio Afrika, kwa sababu Afrika tushaistajabisha, ila Tanzania bado kuna watu hawaifahamu Simba. Kwa hiyo kesho wale watu ambao wana moyo mgumu kwa Simba tunaenda kuilainisha mioyo yao, tunaenda kupata matokeo mazuri katika ardhi ya ugenini. Simba kwenye mechi za ugenini hakuna tatizo, tunapata matokeo mazuri tu, hususan mechi kama hizi ambazo tunadhamiria kuelekea kupiga hatua ya robo fainali na nusu fainali na fainali. Lakini pia kinatushawishi kuona ni mechi ambayo imetengeneza mwamko pale Algeria, lakini sio pale Algeria tu, hata katika nchi ambayo iliyozunguka Algeria mechi hii imeonyesha mwamko. Kama uelewi, tiketi ya juu pale nchini Algeria baina ya Simba na Constantine ni shilingi 1,100,000. Lakini nenda kwenye tiketi ya Kitanzania ukiichangisha ni 1,100,000.
Za Kitanzania?
Lakini nimefuatilia tiketi ya juu kabisa ya Yanga kwa Tanzania ni 200,000. Sasa hebu angalia 1,100,000 tiketi ya juu, tena kombe la shirikisho, kwa hiyo unatoka hapo unaikuta mechi ya Yanga kiingilio cha juu ni 200,000 ya Kitanzania pale Algeria. Kwa hiyo hebu angalia wapenzi wa Constantine, viongozi wa Constantine wamejua Simba ni timu kubwa, yani hapa ndio sehemu ya kupiga hela. Kwa hiyo wakaweka kiwango kikubwa. Mashabiki mimi naamini watajazana wengi sana, kwa sababu unachukua historia ya Simba pale tulipocheza na Al Ahli Tripoli, watu walijaa, mashabiki walijaa, uwanja ulirindima, lakini pia walikuwa na vitambaa vyao, lakini pia tuweza kwenda kupata matokeo ya pointi moja. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa Constantine wameona faida ya kucheza na Simba, wakaweka kiingilio cha 1,100,000. Kwa hiyo ni faida kwa wao, lakini hii pia ni kuwa Simba Sports Club inazitajirisha timu mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo imekuwa brandi moja kubwa sana, yani baadhi ya vilabu vidogo vidogo wanaitumia Simba kwa ajili ya kupata mapato kupitia Simba Sports Club. Hata wewe mtangazaji unashangaa kiwango kikubwa katika mechi ya Simba na Constantine ni shilingi 1,100,000 ya Kitanzania. Hii ni si kwa sababu ya kuwa eti ndio viingilio vyao pale Algeria. Hakuna, ni kwa sababu ya mnyama. Timu ya saba barani Afrika inaenda kucheza na timu ambayo haijulikani hata nafasi ya ngapi. Kwa hiyo wameona hapa ndio sehemu ya kupiga hela. Na tiketi kwa taarifa alizotupa Ahmed Ally zimeisha jana. Hizo tiketi 1,100,000 jana hamna tiketi. Na wanachama na wapenzi wa ile timu wanawania kuingia. Yaani mimi nakwambia Kuna watu wametoka miji mbalimbali leo wamelala pale uwanjani, leo wameamkia pale uwanjani na kesho watakuwepo pale. Siku mbili wana maji yao, wana maziwa yao, wana tende zao. Sasa hii ndiyo Simba. Nyinyi mnakaa hapa waandishi wa habari mnasikia ropokaji kina Ally Kamwe, oh Simba Simba. Iangalie Simba inapokwenda Ulaya, inapokwenda nchi za mpira kama hizi, inaonekana ni wafalme. Kwa hiyo mimi naamini kesho tutapata burudani mzuri. Afrika itasimama kwa dakika 90 kesho. Mpira wa leo mimi naamini hii ni kama shamra shamra, lakini mpira ni kesho saa 4, saa 1 majira ya Tanzania, kule itakuwa majira kama saa 11. Kwa hiyo tujitokezeni kwa wingi katika runinga zetu hapa Tanzania tukaione Simba inavyotupa burudani. Mimi naamini Simba haitotuangusha kwa mechi ya kesho.
Bwana sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante, tuko pamoja, lakini pia mimi naitakia kila la heri Simba yangu irudi na ushindi, lakini pia naitakia pia kila la heri USM Alger ipate ushindi dhidi ya Yanga.
Bwana sasa hiyo dua la
Itikia amina basi ndugu yangu. Itikia amina.
Dua la mwewe. Bwana sasa huyu ni mshabiki wa Simba ambaye tumetoka kumaliza kuzungumza naye hapa. Nipo maeneo ya Ilala Boma ama Karume, katika soko la Mchikichini hapa. Tumetoka kupiga story na mashabiki mbalimbali, mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa hii leo na mchezo wa kesho pia. Majira ya saa 4 usiku kwa saa zetu ya Afrika Mashariki itakuwa ni mchezo kati ya MC Alger dhidi ya Mwananchi Young Africans, akitupa karata ya pili mara baada ya karata ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Ibrahim Rajabi, Ibra JR, ni fundi wa boli, nikidunda dunda na kudance dance na gozi la ng'ombe pembezoni mwa mashabiki wa Simba na Yanga ambao wako maeneo haya ya Ilala Karume, soko la Mchikichini. Nyuma ya kamera ni Evans. Endeleeni kufuatilia Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.